Majira ya mchana, kamera ya Mahaasin TV inashuhudia umati wa wananchi wakinusuru mali baada ya kuibuka moto uliodaiwa kuanzia hoteli ya mmoja wa mfanyabiashara mjini Kibaya aliyejulikana kwa jina la Dr. Mgure, huku magari ya mbunge wa jimbo la Kiteto Emmanuel Papian yakinusuriwa na wananchi hao kwa kuondolewa katika eneo hilo. Chanzo kilichosababisha moto huo hakikufahamika mapema, ambapo baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo wameonyesha hisia zao kwa kuitaka serikali kuwa na gari la kukabiliana na majanga hayo.
Shida ya kutokuwa na gari la zimamoto, na kila mwaka zimamoto wanakuja wanachangisha watu kwamba huduma ya zimamoto, alafu ukiuliza gari liko wapi, wanakwambia gari lipo Babati. Moto unatokea Kiteto leo, hamna msaada wote unaotokea.
Mimi nafikiri ni kukosekana tu ile huduma ya zimamoto, kwa sababu hata wakati moto unaanza huu, kama jamaa wangekuwepo, ina maana wangeweza kuzima moto mapema, wala hasara hii ambayo imetokea isingeweza kutokea tena. Sababu huwa watu, tabia ya Tanzania ni kwamba wanajifunza kutokana na makosa. Kwa hiyo kupitia makosa haya, mimi nafikiri serikali na uongozi wa wilaya, kuanzia wakurugenzi, mkuu wa wilaya, ofisi ya usalama, watakaa wataangalia namna gani ya kusaidia tuweze kupata hata gari moja la zimamoto.
Kama jinsi ulivyoona eneo la tukio hapo, ni kwamba ni kukosekana kwa huduma ya haraka. Kama ingepatikana huduma ya haraka kulingana na muda ambao tukio limeanza mpaka kufika wakati huu, at least ungekuwa umeokoa baadhi ya bidhaa kadhaa ama hasara hii iliyopatikana isingeweza kupatikana. Nafikiri idara husika ingeweza kujikita sasa katika kujipanga kabla ya kupatikana kwa majanga kama haya ya kujitokeza. Kwa maana kwamba kama ungeweza kupata gari la zimamoto ama nakuwa tuna timu ndogo ambayo ingeweza kusimamia kwa swala la zimamoto kwa wilaya Kiteto, huenda ingekuwa ni changamoto nzuri kupambana na hali ya matukio kama haya ya moto.
Taarifa za uhakika zinaeleza kuwa hakuna aliyepoteza maisha kutokana na tukio hilo, na kwa mujibu wa katibu tawala wa wilaya ya Kiteto Ndaki Stefano aliyefika kushuhudia tukio hilo, anasema mpango wa kuwa na gari la kukabiliana na majanga ya moto wilayani Kiteto unaanzia kikao cha kamati ya ulinzi na usalama. Kutoka Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Hamad wa Mahaasin TV.